Karibu sana katika sehemu hii ya 29 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Msitu wa Gwizulu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Marcelin na msimulizi wako ni mimi FelixMwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu yetu ya 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu ya 28 tulisha pale ambapo yule bwana alikuwa ananieleza kwamba Liwale si pazuri, Lindi si pazuri. Je, nini kitaendelea? Kumbuka kwamba nilikuwa nimemuuliza kama wale watu wabaya watakuwa wameshaniacha. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 29. Sidhani. Na hivyo una siri zao wangekuua kabisa. Japo kuna mawili. Akazungumza na kunyamaza kidogo, akinipa nafasi ya kumsikiliza kwa makini, nami nikakaa tayari kumsikiliza. Aidha hizo dawa ulizoelezea kwamba umechanjwa na mganga zikawa kizuizi kwao au wamekuvutia pumzi. Alizungumza huku akimaliza kwa tabasamu. Inamaanisha muda wote wanaweza nifuata? Nadhani ndio. Sasa hapa nifanyaje? Unajua mpaka leo nimepoteza vidole vyangu mimi. Inauma sana. Yaani kama mchezo hivi. Nilizungumza kwa hisia huku nikifuta chozi ambalo lilikuwa likidondoka bila ridhaa yangu. Nilikuwa nalia tu. Mimi na ushauri mmoja. Akazungumza mwanamke yule aliyekuwa na watoto wake na kufanya wote tumwangalie. Ushauri upi? Mume akahoji swali ambalo hata mimi pia nilikuwa natamani kuliuliza. Akaendelea kuzungumza yule mwanamke. Kwani wewe hauna wazee wa ukoo? Akanitupia swali hilo yule mwanamke. Ninao. Mimi nashauri waende hao wazee, watakuwa na lolote la kukusaidia. Na imani kabisa watakuwa na matambiko yao. Niliguna tu katika moyo wangu. Ipo sababu iliyonifanya nigune. Niliguna tu vile katika roho yangu. Wazee hao hao nilikuwa nimewakatalia kunifanyia tambiko siku chache nilipokuwa nimepangiwa ajira mkoani Lindi. Nilidai kwamba hayo mambo yameshapita na wakati. Sasa iwaje nirudi kwao na kuambia swala lile lile ambalo nilikuwa nimewakatalia? Nilitamani kuambia wenyeji wangu kuhusu hilo, lakini sikuona kabisa umuhimu. Nikanyamaza tu. Unadhani itasaidia kweli? Nikamtupia swali mwanamke yule. Sina uhakika sana, lakini nadhani inaweza kusaidia. Maana hata dada yangu pia alikuwa na matatizo, yani alipitiwa na pepo mbaya. Akawa usiku anaota anafanya mapenzi na akiamka anakuta amechafuka kabisa, tena na mbegu za kiume anakutana nazo zikiwa mwilini mwake. Lakini alipoeleza wazee walimfanyia tambiko, lilikuwa ni tambiko ambalo liligharimu mambo mengi sana, lakini tunashukuru alipona mpaka leo yuko vizuri. Mama yule wa familia ya watoto wengi alizungumza na kunifanya nivutike mno na kufanya lile ambalo alikuwa amenishauri. Nilikuwa nimevutiwa kufanya kile ambacho alishauri. Basi bwana Justin, mimi naona ufuate ushauri wa mama hapa. Chris akaongezea pia. Nikabaki kimya nikiwa na tafakari swala lile kabla ya kufunua kinywa changu na kisha kuzungumza. Nilikuwa na tafakari kwanza. Lakini kaka, kama unavyojua kwamba manauli ya kwenda nyumbani na kurudi ni mengi mno. Yaani unaweza hata kulipia mahali kabisa. Na mimi sijui hata pa kupatia pesa. Itakuwaje kaka? Nilizungumza nikionyesha kukata tamaa kabisa mara baada ya kuwaza hali ya familia hiyo. Nilikuwa nimekata tamaa. Usijali. Tutapigana hivyo hivyo na kuhakikisha kwamba tunapata nauli. Kwa nini bei gani? Chris akanitupia swali. Ni 50,000 kaka. Nilijibu kwa unyonge na kukata tamaa kabisa. Basi ngoja mimi nitaisaka. Lakini baba Joan, mke akamuita mara baada ya kauli yake ile. Akamtazama. Kumbuka kwamba ile swala ni swala la haraka sana. Sasa hapo masuala ya kutafuta pesa, huwezi jua hawa wabaya wake wana mpango gani naye. Sasa tutafanyaje? Hebu twende ndani kwanza. Mama yule akazungumza huku akiwa anafungua mbeleko aliyokuwa amembeba mwanae na kumweka pale chini. Kaa hapo na akina dada na kuja. Alizungumza kimwacha mtoto yule chini, lakini mtoto hakukubali kabisa kubaki pale. Alianza kulia. Alianza kulia mtoto yule mara baada ya kumwacha pale chini. Huyu tena.
Yaani king'ang'anizi kweli, sijui baba yake ndo alikuwaga hivi. Alizungumza huku akiwa anamchukua mtoto ule na kisha kumbeba. Da, huyo atakuwa mirithi kwenu huyo, alizungumza Chris akirudisha utani kwa mkewe huku akiwa anajinyanyua pale ilipokuwa amekaa. Kwetu nafikiri kuna walinzi kama huyu, atakuwa amechukua kwenu tu huyu. Waliendelea kutaniana huku wakielekea ndani. Nilibaki nikiwa nawaangalia watoto wale ambao walikuwa ni wengi na walikuwa wakifuatana fuatana tu, na kwa idadi ya haraka haraka walikuwa kama 12 hivi. Mkubwa wao alikuwa na range kama ya miaka 15 hivi, halafu kama watatu nyuma yake walikuwa wanalingana kabisa, na wengine walikuwa wanaonekana wako sawa kabla ya yule wa mgongoni aliyekuwa akinyonya ambaye naye alikuwa akikaribiana kabisa na wengine, ambaye tofauti ilikuwa ni huyu aliacha kunyonya. Walikuwa wanalingana kabisa watoto. Nilibaki nikiwaangalia kwa tabasamu huku nikiwa natafakari upendo uliopo kwa wazazi wao. Nikajistukia nikiipenda sana familia ile ambayo licha kwamba ilikuwa na maisha ya kawaida, lakini furaha ilikuwa ndio silaha yao kubwa. Walikuwa na furaha sana katika familia ile. Baada ya muda kidogo wakarejea, wakaketi kwa kila mmoja kuketi alipokuwa ameketi awali. Bwana Justin, samahani kwa kukuacha, alizungumza Chris huku akiwa na tabasamu. Msijali, nilikuwa na rafiki zangu hapa. Sasa tumekaa tumejadili na mke wangu, mama watoto hapa alikuwa anakaa akiba kake kidogo, na tumeona tukupatie wewe ili ukawahi tiba, maana ya mambo naweza ukachelewa ukakuta unapata matatizo zaidi. Chris alizungumza huku akiwa amejaza tabasamu usoni mwake sambamba na kunikabidhi kiasi cha pesa. Alikuwa na tabasamu Chris. Nilipokea zile pesa huku nikiwa naonyesha kutoamini kabisa. Nilimwangalia mara mbili mbili Chris huku nikiwa siamini kabisa kama alikuwa akinikabidhi kiasi cha pesa kingi bila kumfanyia jambo lolote. Nilikuwa siamini. Nilikuwa siamini kabisa kutendewa wema mkubwa kiasi kile. Ilishazoeleka kwamba kwa dunia ya sasa yule anayeweza kukusaidia anapokukuta matatizo kama si ndugu wa damu basi anakufahamu sana. Lakini kwa Chris haikuwa vile, kwa sababu sikuwa namfahamu kabisa na wala hakuwa akinijua kabla. Kwa kweli ilikuwa ni roho ya kipekee sana. Ilikuwa ni roho ya kipekee sana kunikabidhi kiasi kile cha pesa mtu ambaye tulikuwa hatufahamiani kabisa. Nikajikuta nikitiririkwa na machozi. Nilikuwa nalia tu mara baada ya wema ule. Kwa kweli hata sijui Mungu awalipe kitu gani, lakini nawashukuru sana. Sikutegemea kabisa kama ipo siku nitapata shida ya namna hii ambayo itanithibitishia kwamba watu wema bado wapo duniani. Nilikuwa sitegemei kabisa. Nilizungumza nikilia huku nikikumbatiana na Chris tukiwa pale pale tumekaa. Nilikuwa nalia tu. Usijali, na huwezi kujua mipango ya Mungu. Leo ni kwako, kesho inaweza kuwa kwangu au hata kwa kizazi changu pia. Kwa hivyo jisikie na amani tu, wala usiwaze kwamba tumefanya hivi kwamba kuna jambo lolote tunataka utufanyie. Hapana, jisikie huru tu, alizungumza Chris huku akiwa ananipiga piga mgongoni, na kisha tukaachiana kutoka kwenye kumbatio. Nikazibeba zile pesa ambazo kwa idadi zilikuwa ni 60,000 keshi za Kitanzania. Nikainua uso wangu wenye machozi na kumtazama mke wa Chris. Nilimtazama tu. Shemeji, sijui hata niseme nini, lakini nashukuru sana. Nashukuru sana kwa moyo wenu. Dakika Mwenyezi Mungu huko mbinguni ameshuhudia tukio hili na ameliandika kwenye vitabu vyake pia. Dakika tegemeeni malipo. Nashukuru sana. Nilizungumza kwa hisia, machozi yakinitoka huku nikizizuia hisia zangu kulia kwa kuzivuta kamasi za kilio. Nilikuwa navuta kamasi tu kuonyesha kwamba nilikuwa nalia kwa uchungu. Usijali shemeji, alizungumza mke wa Chris huku naye pia akiwa na dalili za kulia. Alikuwa anajisikia uchungu pia mke wa Chris. Basi siku hiyo iliweza kupita. Siku iliyofuata asubuhi na mapema niliamkia mazoezini, na jioni yake ikanibidi niende Dar es Salaam ili nikalale stendi, tayari kabisa kwa safari ya alfajiri yake. Niliagana na wenyeji wangu kwa uchungu sana. Nilitumia kama dakika 10 nzima tukiwa tunaagana tu. Ahadi za kukutanishwa tena zilikuwa ndio maagano yetu. Niliondoka mara baada ya kufanikisha hilo nikiwa nimevaa nguo za Chris ambazo alinichagulia kati ya zile nzuri alizoweka kama akiba. Alikuwa amenipatia hata nguo zake. Mara baada ya kuagana kule, Nikafanikiwa kupanda ndani ya daladala ambayo iliweza kunifikisha Dar es Salaam. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 29 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Msitu wa Gwizulu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 30 ndani ya Msitu wa Gwizulu.